According of how you are inviting me in the Al Huda TV in Burundi. Right now we are here in Bujumbura, Burundi. We just come to visit the office of Al Huda TV, which is each and everybody knows that in Burundi there's an office which is called Al Huda TV. It's not only Al Huda TV company, also is including of Madrasa, knowledge of Islamic in Bujumbura. Right now, as we heard that the one of the child from the students from this madrasa, he been welcomed as I with Sheikh Amir Hilali. We are very thankful and proud to find the kids in here this madrasa, he performed properly. As I can tell the community worldwide that we just visit this office, including the madrasa, that we are very proud and we saw the children, they've been learning a Quran, not only Quran, more education. We are very proud to Mr. CEO of Al Huda TV, which is Mr. Hamza Mahane. We are going to be together, as we say that the team of TV Online, we have to be united and solidarity for us to continue teaching the population or the Ummah of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. We are very thanks on behalf of our brother Sheikh Amiri. We are thankful. We are very thankful to see that we've been welcomed here and we came, and we are very proud. Thank you so much as CEO of IQRA TV, Kioo cha Jamii.
Madrasa yetu hii hapa na watoto zetu hao alhamdulillah, wako wadogo ambao wanasoma huku na hao ambao walikuja kupokea kama kiongozi wa IQRA TV.
Naam.
Mungu akubarikie ndugu yangu kwa harakati zako. Umoja na mshikamano ndio kitu kikubwa sana. Hii ndio studio za Al Huda TV, kama maike makubwa kidogo alhamdulillah. Ukiona hapa tumeongeza baadhi ya vifaa hivi hapa ni kwa ajili tupate mwanga mzuri. Unaona bado tunakusudia tufanye matukio makubwa sana, lakini nia yetu ni hiyo na bado tutaendelea kupambana.
Inshallah. Allahumma barakallah.
Tembea huko nikuoneshe chumba cha watoto kupumzikia. Inaweza ikatokea mtoto kichwa kimemuuma hafla, emergency, mtoto anakuwa amepata sehemu ya kupumzikia.
Hafla emergency.
Hata na hichi kenyewe kinakuwa cha walimu, wakati hata mwalimu naye anaweza akajisikia vibaya akapumzika kidogo.
Ya kupumzika.
Tumetengeneza hilo. Hapa kuna darasa lingine la watoto zetu hawa wako kama 45, na wao wakiwa wanaitafuta elimu hivyo. Inshallah Mungu awahifadhi katika mengi.
Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Humu hapa ndio ofisi ya kiongozi. Hii ndio ofisi ya kiingia na viatu. Hii ndio ofisi kidogo ya kiongozi, japokuwa tutaenda kumalizia kwetu kule, lakini ndio sasa ofisi rasmi ya Hamza Mahane. Alhamdulillah, kadri na hali ndio tunapokelea wageni, ndio amepita hapa Sheikh wetu Nurdin Kishki ashafika hapa, akina Zuberi, Abdi Johni na wengine. Na sisi kwetu ni fahari kuona kwamba tumempata mgeni mwanaharakati wa IQRA TV akiwa na ndugu yangu Bwana Amiri. Ushirikiano ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hizi juhudi zote mpaka zilifanikiwa hivi sio Hamza Mahane tu peke yake. Wako watu nyuma yangu ambao ni kina mama, mashehe pia, wana dini mbalimbali, kila mtu anatoa rai yake, fikra yake. Ndio maana na wewe unaweza ukaliona ili hata kwa baadaye ukaniambia na ile meza bana imekaa vibaya, ukitia hivi. Tunaendelea pia kupokea, na tuko tunakusanya madaftari. Madaftari yatakuwa ni kwa ajili ya watoto mayatima.
Ambao mwezi wa 8 tuna sherehe, lakini tukasema tutawapatia watoto mayatima zaidi ya 50 ambao tayari idadi yao tuko nayo hapa. Kwa hiyo tuko tunaenda kwa kufuata na program ya listi, ndio tunakuwa tunakusanya haya madaftari na yako mengi. Katika watoto 50 tayari tuko na watu ambao washachangia pesa zao kwa ajili ya watoto 18.
Kwa kweli tumemsikia kiongozi wa Al Huda TV. Navyoniona ni kiongozi katika kata ya Burundi wa IQRA Foundation. Pia nimempokea kiongozi wangu rasmi kimataifa wa IQRA Foundation, tena akiwa kiongozi wa IQRA TV. Kwa kweli ujio wake amekuja hapa, lengo tu ni lengo la harakati za jamii la kidini, na amekuja rasmi kwa wito wa IQRA Foundation ili kuona harakati zinavyokwenda aje, na anaweza akatuongezea fikra aje, na tunaweza tukainuka aje kimaendeleo, kwa sababu wenyewe wako kule wanayo mengi ya kutuelekeza. Tukasema tuwezi kuishia hapa, kama vile ndugu yetu Bwana Hamza Mahani kiongozi wa Al Huda TV, tulishaelekezana tu mengi na tumeshasaidizana mengi, na Allah mpe subra kwa maneno ya watu, pia mpe moyo ujasiri wa kuendeleza harakati za jamii. Kusema mpe subra kwa maneno ya watu, hakuna mtu yoyote au sio kila mtu wote anapenda maendeleo ya mtu. Watu wengi watakapomwona mtu amefika katika hatua fulani, badala ya kumsapoti wenyewe wanapondaga ili ya nini arudi kuteremka, kwa sababu watu wa kabla wengi walifeli, kwa nini wenyewe wanaweza? Namwomba Allah atuweke wepesi mbele, tuweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa kumaliza.
Uzuri wa kazi zetu hizi hazikosi mawe. Niliwahi kupewa nasaha na imamu wangu Sheikh Abubakar Misigaro, akanambia kwamba utakapopigwa mawe basi yachukue yale mawe yafanyie msingi wa kujenga nyumba. Ni maneno ambayo yalikuwa ni madogo, lakini yamenifanya nifike hapa ambapo nimefikia. Lakini naamini kwamba manabii wote wamepitia huko huko, kwa sababu hakuna mafanikio pasina kuchoka, na hata dhahabu mpaka ije kuonekana lazima ipite katika moto. Kwa hiyo tunapokuwa tumepita katika changamoto, tutahitaji tu dua za watu, kwa sababu dua nayo zinaweza zikatusaidia sisi, na pale ambapo tunapopatia basi watu watuambie, na pale ambapo tunapokosea milango yetu iko wazi, WhatsApp zetu ziko wazi. Ukiangalia jumla ya watoto niko nao hapa ni 180. Katika 180 hiyo bado wengine wanatamani kuja kujiandikisha hapa, lakini kutokana na namna ukame pia wa uwezo, kwa sababu zaidi ya watoto 40 nimewarudisha hapo wasisomi, kutokana na sehemu ambapo wataikaa watasomea wapi. Huwa ni mkubwa ambao tungetamani kujenga viangara vya juu, lakini vyote vinaomba ni uwezo. Sasa kwa kuwa uwezo bado, ndio maana tumejibana na kubaki na watoto zetu hawa 180, lakini juhudi zetu ni kubwa, na mimi nitaendelea kujitoa, nitaendelea pia kutengenezea wengine, kwa sababu hichi ninachokifanya sio kwa niaba yangu mimi, natengenezea watoto, natengenezea wengine wanaharakati, na wewe namna gisi ulivyotutengenezea sisi, ulivyomaliza kutengeneza ndo na sisi tumekuja, na mimi nitawatengenezea wengine. Ndio ile ushirikiano. Ndugu yangu kiongozi wa IQRA TV, ndugu yangu ametoka mbali sana, South Africa, mbali kweli kweli, yani amepita Rwanda, nimeona katika ziara yake alikuwa East Africa, amepita Tanzania, nimeona alikuwa Zanzibar pia, na yuko katika nchi ya sali na maziwa ya Mheshimiwa Rais wa Burundi, Mheshimiwa Evariste, yuko hapa, na nina imani kwamba ameona namna gisi nchi yetu ilivyokuwa na utulivu uliokuwa mkubwa sana. Leo ana uhuru wa kupita hapa na pale, lakini mimi natamani sana tupate neno limoja ambalo la kiharakati kutupa moyo, kwa sababu watu walisikia Kiingereza sana kimepigwa hapo, inaonekana iko vizuri katika lugha hiyo. Basi watu wasizani kwamba huyu jamaa vipi hajui na Kiswahili, lugha zote anazifahamu. Sasa tungelitamani tusikie neno lake hata la dakika 5, ili linaweza likawajenga hawa watoto, linaweza likatujenga sisi wanaharakati wa Burundi, na uzuri na yeye ana TV ya kwake, linaweza likawasaidia watu wa TV.
Yani neno limoja ambalo mtu akilisikiliza aseme yes, kiongozi amesema. Nafasi ni ya kwako mheshimiwa, tunatamani kupata nasaha yako kama mzazi ili na sisi tutembelee.
Hivi umoja wa online TV ulimwenguni wanaoshirikiana na swala la kidini, tusiwe wepesi wa kuwamaki haya ya kufika kwetu. Kila unalotangaza lililokuwa la kheri, sherti changamoto utazipata na unazitumiaje? Uzito upo. Wengine wanaweza kahisi labda kazi ni nyepesi, kazi ni ngumu, inaomba subra, na hatuna la kuzungumza isipokuwa kila mara tunasema hasbunallahu wa ni'mal wakili. Kila aliyekuwa na Allah ni vigumu kuanguka, lakini wengi wao wanayaona haya tukipitia katika changamoto. Wengi wanaziona zimefika clip kwao, lakini hawajui zimeandaliwa aje. Kwa kweli usiyaoni maharage yamewiva kwenye bakuli, kwenye meza, ujue haya yameteketeza mkaa. Hivyo kumbe ukitaka kujua thamani ya kitu shetu kiingie. Bwana Hamza Mahane, huu ni ujio umekuja wa umoja na mshikamano, hususan katika mshtama wa hii kazi tunaifanya kidini, ikiwemo miongoni wote wanaoshirikiana katika njia hii ya online TV katika masuala ya dini. Mengi tutayapata, lakini tuyategemee kuwa hakuna mti uliokauka kama unapigiwa na mvua, na mvua ni waja wafadhili wako, Mwenyezi Mungu atawaleta. Na nimepita kuona watoto wanavyodarasishwa na nini. Yote haya ni katika hali ya kuitengeneza baadaye. Hawa watoto utakaowaona hapa wanasoma, kesho hao ndio watakuja kuwa viongozi. Hauwezi ukawa kiongozi kama hujapita kwenye masomo, na ukipita kwenye masomo inapita upite hali ya kuwa yameandaliwa. Watoto wa mshtama wa TV zote ulimwenguni tunasema tuwe kitu kimoja, tuwe na msimamo mmoja, muuno mmoja, elimu moja. Lengo kuu tuelimishe jamii, tunufaishe jamii, kwa sababu tusiwi tuko pamoja kimuuno au tumekaa pamoja lakini hatuna muuno mmoja, hatuna fikra moja, tunakaa kama vile taasabuhu jamia wa qulubun shatta. Tusiwi hivyo, tusimamie katika kamba moja ya kujua sote tunayemtangaza ni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hivyo ikiwa tutakuwa pamoja na tukashikamana kwa hilo lote, tukavumiliana baadhi ya udhaifu, kwa kuwa mwanadamu hawezi akakamilika mpaka awe na udhaifu. Tunaomba wale wanakao tusapoti, wanakao support kazi zetu, wanakao support kazi za Al Huda, wanakao support kazi za IQRA TV na TV zingine. Hivyo mtuwe subra, kazi tunayozipitia ni kazi ngumu, isipokuwa tunaomba nyinyi mzidi kutushika mkono. Hatuwezi kusubutu kuwapiga mawe. Mwanazuoni mmoja anasema usiwi katika nyumba iliyojaa vioo ukaanza mwanzo kuwapiga mawe watu, wakikurudishia umekwisha. Hivyo tunasema Hamza Mahane, kwa yote haya tunayofanya, tunaomba tu kitu kimoja kwa niaba ya viongozi wote wa TV ulimwenguni bila kuchagua, kwa kuwa sote njia yetu ni moja, tukimtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hivyo tuwe pamoja kwa kushirikiana, tuwe pamoja kwa msimamo, tuwe pamoja kwa muuno. Ukiwa na hili mwelekeze mwenzi wako ili tufike mbele. Hatuwezi kukaa katika bahari ya kuwa tunashindana tutazama, kumbe tukae katika safina moja ili tuweze kuifikia safari yetu inshallah.
Asante. Nimalizie maneno yangu kwanza kwa kukushukuruni. Neno ambalo amelizungumza, tunahitaji kuwa kitu kimoja katika mshikamano. Umoja ndio mafanikio, Sheikh, asikudanganye mtu. Alafu na tuvumiliane, kwa sababu katika umoja utatusaidia sana kuvuka ngazi. Niwaombe wote ambao ni watu wa South Africa ambao wanaokufahamu na wale ambao wanaojua nguvu zako na wema wako, IQRA TV au Iqra Foundation ambayo mwakilishi uko hapa Burundi, ndugu yangu Bwana Amiri, ana mambo makubwa sana ambayo anayokusudia kuyafanya. Jamii yetu ni tofauti na jamii ya zamani, nikimaanisha jamii ya zamani Ni katika karne ambayo alikuwa maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So salam.
Ndio alikuwa akionyesha nia njema ya kuutangaza Uislamu, watu wanatoa mali zao. Lakini jamii tuliyokuwa nayo, ukionyesha nia njema, watu wanataka kujua kwanza ataviweza, sio vile vile. Kwa hiyo jamii ya leo ni jamii inakata tamaa mapema. Hapa nikimaanisha nini? Ndugu yangu Bwana Amiri alileta wazo la hapa Buterere ijengwe hospitali ya Kiislamu ambayo wanaweza pia mama zetu wakapata huduma zote za haki na misingi pia mizuri kwenye kuzaa, kwenye kutibiwa, kwa kila kitu chote. Lakini toka wazo hilo limekuja, wameanza fondasio pale, nadhani ndoto ni kama inaelekea itakuwepo, itafifia, yani imecheza 50 kwa 50. Lakini tungelikuwa na jamii ambayo ile ambayo niliyoimaanisha ya wakati wa maswahaba, mimi na imani kwamba hatuwakosi matajiri ambao wanaweza wakalifanya hilo. Tuna wacheza mpira ambao ni wengi, Mungu amewaruzuku uwezo. Tuna matajiri ambao wa Kiislamu Mungu amewaruzuku uwezo, lakini ukiangalia nguvu zao, mali zao ni kwenye mipira na mambo ambayo yasiyokuwa katika njia ya dini. Si kwamba tunawalaumu, lakini ni kuonesha kwamba hii dunia tuliyokuwa nayo sote ni maiti watarajiwa. Hakuna mtu alikuwa anamshinda mali na umaarufu marehemu Rukara, leo hayupo Sheikh. Hakuna mtu alikuwa anamshinda elimu kidogo na uwajibikaji ndugu yetu Sheikh marehemu Sheikh Bure, leo tunaongea yuko. Hakuna mtu alikuwa anamshinda umaarufu mpaka kuzikwa kwake marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, leo tunavyoongea kwa kaburini. Hii tupe tafsiri ya picha kwamba hii dunia tuache alama. Ndicho anachokifanya ndugu yangu. Nakumbuka msikiti wa Gitega barabara ya 8, marehemu Said Louis miongoni mwa watu ambao walipambana ili waache alama. Lakini jamii lazima iamke shekhe. Mtu anapoonesha mwanga wa taa, basi ile taa lisizimiki, njoo na wewe upepee basi ule mkaa. Mimi nimeanzisha kutaka kufungua Al Huda FM, ndio ndoto kubwa nilikuwa nayo. Baada ya kufanya hizi online, ndugu zangu na imani umeona na wenyewe walikuja kusaidia, unaona online zimekuwa nyingi. Nikataka nipige hatua kutaka kufungua Al Huda FM, nikimaanisha kwamba wako vijana ambao wamemaliza kazi za utangazaji lakini hawana ajira. Sasa hii Al Huda FM itakuja kuleta ajira kwa vijana, kwa watoto wa Kiislamu pia. Lakini ili kulifikiria ni mpaka tuwapate watu ambao wenye kuwatazama kizazi cha kesho. Tukitazama kizazi cha leo, kwa nini Hamza naye ataka kuanzisha Al Huda FM tukampige vita? Au nipige mimi vita, unapiga vita watoto zetu ambao wanaokuja. Al Huda FM tukasema tutaileta, alhamdulillah, na tukawa tumeenda katika asilimia kubwa. Lakini baada ya kuona nyumba hii ambayo umeona umeipitia tunapanga, tulikuwa tunalipa mwanzo hela ndogo sana 300,000. Lakini baada ya fitna, unaijua jamii yetu, ametafutwa mwenye nyumba, unaona hakuna mafaranga, kama gisi umetoka South Africa umeingia hapa, basi automatically mtu anajua umeacha mbumba wa madola. Unaona ndio fitna hiyo tuko nayo. Hivi unadhani ule jamaa wa Iqra ataenda hivi hivi tu, hivi hivi tu? Watu wanawaza plan B. Mwisho mwenye nyumba amembeba, amembeba, mwisho amepoteza msimamo. Ametutoa kwenye 300,000 akatubeba kwenye 800,000 kila mwisho wa mwezi. Ukitia kulipa na walimu tayari kila mwisho wa mwezi unakata zaidi ya saa 1,200,000 na kuendelea. Sasa ile ndoto ya Al Huda FM ikabidi ififie kidogo. Bado tunatafakari kwamba hawa watoto tunanunua uwanja wao, au kama tukununua uwanja wao, nani anaweza kajitolea sadaka jaria ya uwanja wao, ili mradi watoto zetu hawa na ndoto hizi tulizokuwa nazo tufike katika malengo. Alhamdulillah, wako ambao wamesema Hamza tuchangie, lakini bado nawe kama mgeni na amiri mtakuwa mashahidi, kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo, utakapokuwa umetangulia kaburini, watu husimama juu ya jeneza na kutoa sifa kem kem. Alikuwa mwamba huyu, alikuwa mpambanaji huyu, alikuwa jeshi huyu. Lakini ukiwa bado ungaliki hai, usisikilizi maneno, tazama. Kwa hiyo ndugu yangu, tuombe dua ukiwa kama mgeni. Sisi tuna ndoto ya kufungua Al Huda FM. Hiyo ndio ndoto yetu ya kwanza kabisa tuko nayo. Tulipata mwaliko sio ya kwenda kwenye Azam kwa ajili ya kuichukua Al Huda tuiweke kwenye kingamuzi cha Azam, tupewe namba rasmi. Masharti tuliopewa ilibidi tuje tuwatafute watu ambao wenye uwezo.
Watufikishe katika malengo. Tulikwamishwa. Kwa hiyo ni kutaka kuonesha kwamba dunia tuko nayo, lakini bado sisi hatutaacha kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nikushukuruni nyote kwa pamoja mliofika na kutuona. Ndugu yangu Bwana Amiri, si mwisho shekhe wangu. Licha amekuja huyu, utasikia mengi kwetu, utasikia mengi kwako, lakini tazama hichi tunachokifanya hapa, we ni shahidi, sio kila mtu anaweza kalifanya. Watoto 180 wakakae wakasome vitabu, kelele huku na huku, ni nuru za Qur'ani. Mungu atubarikie, mgeni atufungie kwa dua. Sisi tutaendelea kusikiliza ushauri wenu kama wazazi wetu, mtufikishe katika ndoto tulizokuwa nazo kwa faida ya jamii yetu na Muhammad kwa ujumla.
Wale wenye kuelewa si wenye kusikia, kwa kuwa si kila anayesikia, japokuwa watu wote si kila anayeelewa, japokuwa watu wote wanasikia. Vile vile nilitaka kuijuza jamii na kuweza kuweka wazi kutokana na hizi ndoto zako za Al Huda FM. Kwa niaba ya uongozi wa IQRA TV Kioo cha Jamii, tuko bega na wewe, tutashirikiana katika bonde zote tutakazozipita, na wala msichelei kuiweza kuuona uongozi wa IQRA TV Kioo cha Jamii, vile vile ikiwemo na uongozi wa Iqra Foundation nchini Burundi. Tutaweza kukaa chini tujadiliane na nini. Palipokaa fikra moja ya kumtegemea Mungu kamwe hatukwami, kwa kuwa anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni tatu kujaza umma kuwa kama na ujio wetu huu sasa hapa katika nchi ya Burundi, tumekuja kufungua na branch mpya hapa ya IQRA TV Kioo cha Jamii, itakuwa ikipatikana hapa Burundi moja kwa moja. Na vile vile ujio wetu wa kuja hapa katika ofisi ya Al Huda, lengo kuu ni kutafuta umoja katika jamii. Vile vile kutizama ni wapi penye tunapokwamia. Baadhi ya watu wanashindwa kukwambia, labda ukiona ukikwambia ndio atakufikisha mbele, lakini usisahau kuwa unapompiga chura teke unampunguzia mwendo na kasi ya kufika mbele. Ila sote tuko pamoja kama kiongozi wa IQRA TV Kioo cha Jamii Sheikh Hussein, nikishirikiana na naibu wangu Sheikh Amiri Hilali, hivyo tukiwa na kiongozi wa Al Huda Hamza Mahane, sisi tukiahidi kuwa tuko pamoja mkono kwa mkono mpaka tufikie mwisho. Lengo kuu tunasema hatuna tunakayemtegemea isipokuwa Rabbil Izzati wa Jalali, na palipokuwa fikra nzuri Allah atatuepusha na pale tutakapokwama. Tuko pamoja ndani ya nchi ya Burundi, Bujumbura, Al Huda Office. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.